Habari mpenzi mtazamaji wa HabariKwanza, karibu katika kipindi chako kipendacho cha Kijana na Fursa, na leo hii tupo na kijana ambaye ameweza kujiajiri nje ya kile ambacho amekisoma. Tumeona vijana wengi wanalia ajira na wengi wanashindwa kutimiza malengo yao, lakini leo tuone ushuhuda wa kijana huyu ambaye ameweza kufanya mambo makubwa. Kwanza tumfahamu.
Okay, kwa jina naitwa Brown Kisia, ni mhitimu wa shahada ya ualimu pale Ekenford Tanga, Tanzania. Nimehitimu chuo mwaka 2015. By then nilikuwa akili yangu ilikuwa inaangalia sana kuajiriwa na hivyo umeona. Lakini nadhani wote tunaelewa kwamba mwaka ule ajira zilikuwa ni tatizo kidogo kwenye serikali. Watu wengi sana tulibaki mtaani. Kwa hiyo tulipata shida sana na at least mpaka kufikia watu tukafikia uamuzi wa kwanza kufikiria what we can do then.
Brown, unasema umejiajiri, lakini hujatuambia umejiajiri katika shughuli gani na ni kivipi na kuingizia kipato katika maisha yako ya kila siku.
Okay. Kwa sasa najihusisha na mambo ya video production na photography, and to be exact ni music director, na deal na video za mziki, na deal na wedding videography na wedding photography, nafanya documentaries, nafanya matangazo na vipindi kadhaa vya TV, na nadhani hadi nyinyi HabariKwanza pia nadhani mna nyinyi wenyewe tumekuwa tukisaidiana pia katika hilo.
Vijana wengi wanalalamikia suala la mtaji. Sasa hujatuambia wewe ulitoa wapi mtaji na uliweza vipi kujiajiri mwenyewe?
It's a good question, ni swali zuri. Unajua nimegundua kwamba vijana wengi tunatanguza sana kale ka excuse kwamba this bwana mtaji sijui na nini na nini. No, mimi nakataa. Kwa upande wangu nimegundua kwamba ukidea kufanya kitu chochote mtaji unapatikana. Kudea, jaribu, thubutu, usiogope, just thubutu kufanya kitu. Ukifanya kitu watu wataona, they will give you help, watakusaidia, watakupa mtaji. Umeona? Yaani usisubiri kwamba lazima nipate milioni 10 si ndio nianze biashara fulani. No, anza kwa pale ulipo utasaidiwa. Mimi nilivyoanza nilianza kwa vifaa vya kuazima. Then nilipokuja kuona sasa I can do something, then nikaanza kukodi kwa sababu nilikuwa najua it's worth it. Sawa. Nimeanza kupata kazi, nikipata kazi naenda kukodi vifaa, nishakodi vifaa naingia navyo kazini. Sio, unaelewa? Sikutaka kusubiri kununua vifaa vyangu kwa sababu nilijua nikisema nifanye hivyo it will take me time. Ni bora nikatoa 100,000 kukodi kamera leo nikaitumia kwa kazi ya 200,000, 300,000, na pia najua kabisa najitangaza na nafanya mambo mazuri. Kwa hiyo sidhani kama mtaji unatakiwa kuwa excuse kama watu wanavyofanya.
Unasema wewe ni video director, unafanya photoshoot, lakini pia unafanya documentaries na vingine vingi. Sasa unawezaje kumanage kazi yako? Na tunaona watu wengi wanaofanya kazi hii wameisomea, lakini tukiangalia kazi zako zinafanana na za kwao kabisa. Ulianzaje anzaje na umewezaje kufanya kitu kizuri? Tena saa nyingine ni zaidi ya ambao wamesomea, kwa sababu kazi zako tunaona zinafanya vizuri sana.
Speaking of it, siwezi nikaiweka kusema kwamba I'm just doing just like them, sijui kwa sababu I don't know. Lakini naweza nikasema kwamba mostly ni kwamba mimi ni self-taught. Mimi sijafanikiwa kwenda kwenye hizo fancy colleges, nikaenda nikasoma, sijui nikaenda Nairobi, sijui nikaenda my DIT, sijui manini nini huko, labda nikaenda kusoma States wapi. No. Mimi ni self-trained. Unajua discipline is everything. Mimi na discipline kwenye training. Napenda kujifunza kwa sababu I love this what I'm doing na kuwa na self discipline. Lakini pia nisijipe credits peke yangu. Nimejifunza kupitia kwa marafiki ambao wamekuwa wakifanya hivi vitu ever since. Lakini from there nikaamua ku step up. That's when nikaamua kuanza kusoma vitu online, YouTube. Kuna books zipo zinauzwa ambazo zinafanya hivi vitu na pia kuna online trainings. Cha msingi tu mimi ninachofikiria ni ile issue ya kuwa self disciplined kwenye kwamba I want this, I want this and I want this. Kwa nilivyoamua kwamba nataka kitu nikaamua kufanya and here I am today.
Vijana wengi mtaani wanafanya kazi hii, tumeona. Hatujafahamu wewe unatumia njia gani kufanya brand yako izidi kuwa juu na izidi kupata kazi nyingi na izidi kuwaingizia kipato kikubwa zaidi, kwa sababu tunaona vijana wengi wanafanya kazi hii na wengi sasa hivi wameingia mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unafanyaje? Unatumia njia gani?
Ni swali zuri pia. Actually kitu cha kwanza mimi napenda ushindani. Unajua kunapokuwa na ushindani inakufanya mtu kujifunza zaidi. So mimi nadhani watu wanavyozidi kuwa wengi ndivyo wanavyotupush wengine tuweze kujifunza zaidi na zaidi na zaidi ku stand out. Kwa hiyo wache watu wawe wengi. Cha msingi ni kufanya kitu chako kiwe cha tofauti. Fanya kazi yako, brand yako, mtu akiona kitu ajue kabisa huyu ni Brown, huyu ni Fran, hii ni HabariKwanza, huyu sijui ni nani, umeona? Tufanye tu zile brand zikue. Mimi sidhani kama issue ya ushindani ni tatizo na sidhani kama idadi ya watu kuwa wengi ni tatizo. Hapana, kuna wachezaji mpira ngapi duniani? Hata mimi nilikuwa nacheza mpira, nadhani hata wewe unaweza kushangaa ulicheza mpira wa kike. Watu kibao wanafanya hicho kitu, lakini mbona kuna kina Cristiano Ronaldo?
Kwa hiyo it doesn't matter kuna watu wangapi. What matters ni kwamba how you stand out yourself. Nachoamini mimi ni mostly, kama nilivyokuwa nimezungumza mara ya kwanza, ni kwenye issue ya self discipline. Mimi na discipline na kazi, na train hard kwa ajili ya hii kazi ili ni stand out. Alafu vile vile mimi naamini katika service, ubora wa service yako unayoitoa. Kama umepata kazi ya mtu umeweza kudeliver katika quality nzuri na katika time ambayo inafaa, then yourself. Imagine mteja umechukua bulk of works, umechukua kazi nyingi, alafu mwisho wa siku kazi moja tu unachukua miezi 3 kuiwasilisha kwa mteja. Nadhani hata mteja mwenyewe hawezi kufurahi na wewe, lazima utapoteza wateja. Lakini ninachokifanya mimi ni kwamba I'm trying hard kufanya vitu vyangu in time na in good quality. Kwa nafanya kazi katika quality kubwa, naweza kudeliver katika muda unaotakiwa, na sometimes na deliver even before ya time ambayo nilikuwa nimeipanga.
Unawaambia nini vijana ambao wako mtaani wana ndoto za kufanya kazi kama ya kwako, lakini kuna mambo ambayo yanawakwamisha? Unawaambia nini?
Okay, mimi najaribu kuambia kwamba wathubutu. Wakithubutu kila kitu kinawezekana. Wathubutu, wawe na self discipline. Nishawahi kukutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Peter, like 3 years ago. Aliniambia kwamba ana ndoto za kufanya mambo ya videos. Of course nilimshauri tu vitu vidogo vidogo, nikamwambia asiogope, asisikilize watu. Nikamwambia kwamba kamera ni gharama, lakini asiogope, watu wanaazima. Leo hii naona anafanya hizi kazi.
Mtazamaji wa kipindi cha Kijana na Fursa, leo tulikuwepo na Brown. Yeye ni videographer, ni photographer, anafanya documentaries, anafanya mambo mengi, lakini yeye ni mwalimu kwa taaluma, anamaanisha kwamba alisoma ualimu, lakini sasa hivi anafanya kitu kingine. Kijana, usitumie vibaya simu yako ya mkononi, usitumie vibaya bando lako ambalo kila siku unashindwa ukifanya vitu visivyokuwa na maana. Aliongelea swala la tutorials, zinapatikana YouTube, zipo, utafanya, utaangalia, utakuwa na practice, usiogope kuwazima. Hayo ni maneno ya Brown, hayakuwa maneno yangu. Lakini pia usisahau kusubscribe chaneli yetu ya HabariKwanza. Jina langu ni Nancy Chua. Bye bye.